Asante sana kwa kazi ulioifanya.
Haya, asante. Kwa heri.
Kwa heri.
Brighton alikuwa chizi, mara akawa kuku, si unafahamu hilo? Aliyefanya yote hayo bibi yako. Lakini mbali na hilo, amekuwa akifanya vimbwanga vingi sana hapa kijijini, akitesa watu wengi sana hapa kijijini, akiamini kwamba yeye ndo mwamba, yeye ndo kila kitu hapa kijijini, lakini kila nguvu ina nguvu yake. Umenielewa? Kile kitu ulichokileta ndicho alichokuwa anajivunia, na kwa sasa hawezi kufanya lolote tena. Mimi hapo unaponiona nilikataa kata kata kuingia na wewe kwenye mahusiano. Kwa sababu gani? Nilikuwa najua nikiingia na wewe kwenye mahusiano tayari nimekwenda kupotea, lakini tayari tumeshamvunja nguvu mara baada ya kupata kile kifaa. Umenielewa vizuri?
Mimi yote hayo nilikuwa siyajui.
Pole sana.
Maiko, kwani hujaniambia mapema?
Mimi sijachelewa. Kila jambo lina wakati wake. Sawa eh? Na huu ndo wakati muafaka sasa wewe kulifahamu hili au kuyajua haya. Na sasa umeyatambua. Sasa unaelewa unaishi na mtu wa namna gani, au ulikuwa ukiishi na mtu wa namna gani. Lakini usimuogope. Kwa sasa hawezi tena lolote. Na nataka nikuhakikishie tu, mapenzi yetu sasa yanakwenda vizuri. Yaani hapa nina moyo wenye furaha kabisa kuwa na wewe.
Nyi vijana, kwa nini mimi napita mnanijadili? Mimi sipendi kujadiliwa. Au na nyinyi mnataka muwe kama Brighton?
Hapana, hapana, hapana.
Mnakwenda wapi? Nawauliza mnakwenda wapi?
Mnatutaka nini?
Nadhani unatujua. Sisi tumetoka milima ya kale kuja kuteketeza uchawi wako hapa kijijini.
We bibi, shusha mzigo wako. Mzigo tena? Nimesema shusha mzigo wako.
Bibi weka.
Msituchome moto.
Bibi, nilikwambia haya yote.
Uniambia nini wakati wote tupo?
Tunawapa onyo. Mtakaa kwenye hiki kijiji lakini uchawi mwisho.
Mjukuu wangu
Mkirudia mtapata adhabu kali.
Bibi,